Yes, mambo vipi kama kawa? Leo nimekuja maeneo ya MANZESE mtaani huku kuzungumza na wanangu, naelewa zile, na nimekuja of course kuwazingua kidogo. Niko na swali moja kwao ambalo nitakwenda kuwauliza. Kwenye simu yangu nitakuwa na picha ya rapper kutoka Marekani, Kanye West, itakuwepo hapa, nitakuwa na waonyesha, alafu nawauliza swali muhimu kabisa kwamba huyu Kanye bwana ni mkazi wa Bunju, anakaa Bunju na amepotea yapata siku ya tatu, na taarifa ni kwamba Kanye amepotelea huku maeneo ya MANZESE. Sasa nimekuja kuwauliza hawa watu bwana, tunamtafuta huyu ndugu yetu bwana Kanye West amepotea na inasemekana kwamba amekimbilia huku MANZESE. Je, wao wamemuona kwenye mitaa hiyo? Wataniambia majibu yao. Niite Esco na baki na mimi tukamtafute Kanye mitaa ya MANZESE. Niko na mjomba hapa. Inakuwaje?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Nasolo.
Au sio?
Yes.
Wewe ni mkazi wa hapa?
Mimi ni DJ hapo katika bai hapo, ni mkazi hapa hapa Tandale.
Kitambo hiyo.
Naamini kwamba yes.
Alwatan yani. Sasa bwana, kwa ndugu yetu huyu, namuona huyo, huyu jamaa anakaa Bunju huyu.
Ndio.
Mwamba akapotea sasa hivi siku ya tatu.
Okay.
Haonekani, anasema kwamba amekimbilia MANZESE. Hii sura vipi? Shaiona labda kona kona.
Bana, hii sura kusema kweli ndugu yangu, hii sura sio ngeni wala sio kiivyo sana, sababu sina mazoea naye.
Okay.
Mimi na mazoea na watu kama hao wanaonikutana nao hapa, ndio mazoea yetu.
Kwa kama ushamuona hivi wewe.
Huyu hapana.
Wanasema sio kuwa anakunywa supu jana maeneo fulani hapo.
Bwana mwenzako mimi nashinda humu ndani sometime. Lete bana wewe.
Mpe nusu, mpe nusu.
Sasa ndio amegana kule amekuwa Yesu.
Okay. Kwa hiyo kama vile kama ushamuona hivi, kama si ngeni sura.
Sio ngeni geni kivile vile, sababu mimi nafanya kazi za baa, napiga muziki kwenye baa, ni wateja wangu ni wote ni walevi. Kwa hiyo na maana ninapofanya show zangu pale, at least siwezi kumdhania huyu ni nani ama huyu ni nani.
Yeah, watu ni wengi.
Watu ni wengi. Kama hivi mfano nimekuona wewe. Ina maana kesho na kesho kutwa ukija bana, vipi DJ?
Yeah.
Kuna sehemu tumekutana, lazima nitakujibu kama tukutana sehemu fulani.
Okay. Kwa hiyo siku ya tatu haonekani kabisa huyu.
Bwana, sasa sijui wamemteka ama sijui kaenda wapi.
Okay.
Labda ya Mungu mengi, labda at least kuna sehemu nyingine amekwenda.
Mama, wapi 5,000?
Lete.
5,000.
Wema! Wewe! Ndio judgment hapa bwana nyinyi.
Kwa hiyo tunampataje huyo?
Bwana sasa. Okay, you are surprised. Do you know me?
Yeah.
Unaweza kuniachia namba yako ya simu?
Nitakuachia.
Ndio naomba tena niachie namba yako ya simu. At least nikishamuona, sababu hii sura sio ngeni geni kivile sana. Sio ngeni.
Nitampigia au sio?
Nitampigia kama nene wani. Nitakupigia mshikaji wangu, nikujulishe bwana huyu mshikaji nimemuona, ama kuna taarifa nimeipata yoyote, kama kuna mtu kapotea au kuna mtu amenyongwa au kuna mtu amekabwa, lazima nitapiga simu.
Okay.
I'm sure.
Sawa. Anko vipi?
Niambie.
Unaitwa nani?
Shwari mshambonde.
Shambonde. Wewe ni mkazi wa hapa eh?
Ndo manake hapo tu shwari.
Au sio? Ndugu yetu huyu siku ya tatu kapotea, anakaa Bunju huyu. Wanasema kwamba wanasema amekimbilia MANZESE.
Anakaa Bunju.
Hujamuona kweli huyu? Hii sura hii.
Huyu jamaa. Huyu jamaa sura yake sio kweli songe. Sema sasa nini? Sema hajagi hapa mara kwa mara. Kama alivyokuambia huyu, hajagi mara kwa mara.
Okay.
Na sema kapotea.
Kapotea siku ya tatu, ndugu zake hawalali.
Sasa basi unaona bana. Sikiliza, tukimuona hapa sisi hapo hivi kama alivyokuambia jamaa, unaona bana, tunampata.
Tampata eh? Wote?
Kama tukimwona tunampata, sura yake tushamuona na kila kitu.
Maana wanasema jana alikuwa anakunywa supu hapo.
Supu kanywa hadi komoni huyu.
Pale
Eh?
Kanywa mpaka komoni. Pale kwenye baa ndio.
Huyu.
Anapenda mademu. Anapenda mademu. Sasa mademu anakupoteza. Saa nyingine kwa demu labda kalala. Hapo si hatuelewi. Mimi ndio na wateja wengi. Usinione hivi. Na wateja wengi kweli kweli. Na marafiki zangu kama nyinyi. Mimi niko CCTV, niko ITV, wanakuja wana judgment na wanajibu vizuri tu hapa.
Okay.
Lakini ninavyoongea kweli. Hebu angalia Tik TV, angalia Tik TV hapo, angalia. Hapo na Tik TV.
utatuona.
Tik TV. Hebu angalia jinsi hapo ni judgment, hapo ninapoongea message zangu.
Yeah.
Nimemtafuta mtu mpaka Morogoro mpaka Shinyanga nikampata kutumia Tik TV. Fungua Tik TV, angalia hapa mbele za watu. Hapo naangalia ninavyohojiwa.
Na tumemfuata mtu mpaka nyumbani kwao. Lete.
Okay.
Niko na brother hapa.
Kwa hiyo tutampata we.
Ananioji. Huyu jamaa atapatikana tu.
Shida yake anapenda sana mademu.
Sababu pale kwenye bar we ngoja we nini bana, tutakuja kuvuta hapa tu, mimi naojiwa huko.
Okay.
Unajua sisi tuko kama wachambuzi. Mimi ni DJs, mimi napiga mziki.
DJ wewe.
Yes. Naitwa DJ Mudi. Au vipi? Wakati nafanya kazi zangu pale ndani kuna watu kibao naingia, kuna majambazi, kuna wezi, kuna nani. Lakini mimi naangalia mtu ambaye ananisamini. Kuna ndipo unaponisamini kwamba bana nampelekea DJ bia moja, najua huyu mwanangu. Vipi? Na kuna wale wahudumu ambaye akishamwona huyu ana pesa, wanajua sasa huyu ana pesa zake, tutatumia pesa zake huyu, wanataka wamtawale.
Okay.
Sasa ambaye akiwa na chomba chake, wanaweza akamteka mtu akahamia kwake, ndio saa nyingine brother atumuone.
Okay. Kafichwa pengine na wanawake.
Yes.
Shida yake wanawake huyu.
Amini kwamba.
Ah.
Amini kwamba kwa sababu watu wengi wanarubunika kwa sababu wanawake hapa uwanja wa Fisi.
Mama, kwema. Shikamoo.
Saizi jema, maraba.
Mama, huyu ndugu yetu kapotea siku ya tatu, anakaa Bunju huyu. Wanasema kwamba amepotelea MANZESE. Je, muona huyu?
Huu mimi mbona naona kama ni wewe, sijui.
Huyu sio mimi. Huyu ndugu yetu.
Wanaiba pombe, anaiba pombe huku najua. Anaiba pombe huyu.
Huyu eh?
Lakini kama kapotea au yuko hai, Mwenyezi Mungu atamsaidia.
Wanasema kwamba yuko MANZESE. Jana sijui ulimuona sehemu anakunywa supu.
Kwa kweli, sema kweli mimi sijamuona kwa sababu
Ulimuona wapi?
Kwa hali pale pale jana mimi kwa hali nimemuona alikuja kununua sigara pale kwa hali.
Namwambia si alikuja kwa hali pale.
Eh?
Alisimama pale akanunua sigara kwa hali pale jana. Huyo huyo huyo.
Hebu sogea mbele, sogea mbele. Ulimuona wapi?
Jana mimi nilikuwa nimekaa pale, alitoka kule kunywa supu akaja akanunua sigara pale kwa hali pale. Huyu.
Alafu kama namfahamu huyu, kama namfahamu vile
Wewe ulimuona wapi? Maana siku ya tatu kapotea. Kwao ni Bunju.
kwa Ubunju.
Wanasema yuko MANZESE sasa hivi.
MANZESE kubwa. Sasa MANZESE ni kubwa. Sasa huyu labda kaenda sehemu zingine tofauti na MANZESE. Angekuwepo hapa hapa MANZESE angeonekana.
mimi sura ngeni, simjui. Siwezi kusema kwamba nakujua wakati unijui. Umekuja wewe, naweza nikasema nimekuona. Kama hujamuona au una kwamba unini, hata mimi nakotembea naweza kusema Maria Gasira ndio huyu ukanijua. Lakini kama natembea mbele za watu wengi, mimi naenda na mrorongo wangu, siwezi kueleweka.
Huyu basi labda atakuwa hayuko MANZESE hii, labda kahamishwa kaenda sehemu nyingine.
Kwa sasa tunafanyaje kumpata huyu?
Bana huyu hapa tutafanya juhudi nyingi, tutafanya mchakato kama mnavyofanya wewe mwandishi. Kama kupatikana atapatikana. Kila sujili kama hivyo mnaeleza namba za simu, kama itapatikana tukio lina lolote nitakujulisha. Yes.
Ukimuona tu jamaa, nipigie simu.
Hamna noma, lakini sasa nikwambie hapa sisi tuna vipaji vingi. Mumeona yule mshikaji? Yule pale mshikaji ndio champion wetu Tandale hii hapa hii. Yeye mpiganaji au vipi? Mpambanaji, champion yeye. Wanamuita Zedi Kizombi au vipi? Tandale tuna vipaji vingi sana. Vipaji vingi sana viko hapa ndani ya Tandale. Lakini kama wewe mtu unamtafuta, huwa atapatikana tu kwa njia yote, sababu sisi tunatembea zote. Tunatembea sehemu zote.
Basi sawa.
Kwa hiyo nakubali bwana mwandishi, asante sana kwa upendo.
Mama, shikamoo.
Maraba.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani? Jina lako?
Basi.
Ah, basi sio shida. Unaona ndugu yetu huyu? Huyu anakaa Bunju, sasa amepotea na siku ya tatu. Wanasema kwamba kapotelea. Wanasema kapotelea huku MANZESE. Hujamuona huyu?
Huyu ndio kwanza naanza kuiona picha yake.
Wanasema ulimuona sio na kunywa supu jana huyu.
Ah, sio kweli. Mimi sijamuona.
Sura ngeni.
Isla ngeni kwangu mimi.
Basi ukimuona utawaambia na bango nimewachia.
Sawa sawa.
Tutamtafuta huyu ndugu yetu.
Sasa mimi sijamuona against sijui.
Basi sawa, ukimuona tu
Nitakwambieni. Wewe kapotea saa ngapi?
juzi siku ya tatu hii.
Bunju, Bagamoyo.
Bunju huko.
Si Bagamoyo?
Wanasema amekuja huku.
Ah, huko. Mimi sijamuona bado.
Basi nafikiri ukimuona tuta.
Nitakubalisha.
Niko na ndugu yangu hapa, inakuwaje?
Fresh.
Unaitwa nani?
James.
James. Uko poa lakini?
Fresh.
Mbona umesweat sana?
Nisha hapa niko busy kidogo na mishemishe yangu yani.
Wewe pigani ufanya nini?
Mimi nachota maji kwanza kidogo, nabeba madumu kidogo.
Kwa hiyo kazi kazi.
Hapa kazi tu yani.
Bwana James. Sasa James bwana, kuna ndugu yetu huyu amepotea. Huyu jamaa anakaa Bunju. Kwao ni Bunju huyu. Ana siku ya tatu haonekani. Wanasema kwamba amekimbilia huku Manzese. Vipi, ushamuona labda mitaani mitaani huko?
Hapa sijamuona huyu. Huyu kama mazingira hapa sijamuona huyu.
Maana na siku ya tatu haonekani kwao.
Kwa mimi katika mazingira hapa. Huyu sura hii hapa ngeni kwangu sijamuona.
Kweli? Maana nasema sijui alikuja si maeneo haya, si Manzese juzi.
Inaweza kuwa Manzese. Sasa Manzese yenyewe, Manzese ni kubwa, sio mazingira hapa. Naweza kuambia yuko hivi, halafu kumbe hayuko mazingira hapa, kwa mazingira mengine
Uje kumuona kabisa. Maana wanasemaje kwamba jana sijui asubuhi kuna sehemu walimuona na kunywa supu.
katika kama vile hapa wanaouza supu, bora ungeulizia maana wanaouza supu hapa wako pale na pale basi.
Pale. Walimuona na kunywa supu. Oh, ni mgeni kabisa.
Huyo mimi kwangu sura ni ngeni.
Mama. Okay, mama. Ngoja za mamangu nimuulize. Shikamoo. Mama, shikamoo. Basi jamaa bro. Kaka nakuaje?
Bwana.
Njoo tuongee bwana.
Huyu mgeni wa mazingira huyu.
Ah, mgeni eh? Kwa hiyo utapajui eh? Kwa hiyo ibidi niulize labda ndani huko eh?
Huyu ni mfanyabiashara kama mimi.
Inaweza kama wanajua eh?
Labda unaweza kuulizia labda humu ndani kama kuna mtu anaweza kuwa anamjua huyo labda kidogo.
Au sio?
Lakini mimi mwenyewe kwenye sura hiyo mimi sura ngeni hii.
Haya bwana James.
Haya, poa baba.
Kwa tunaingia ndani, kwa tunaingia wote.
Wewe kama unaweza kuuliza huko, mimi ni hapa kuna madumu naona pale na naenda kuchukua yale madumu na
Eh. Yes, niko na mrembo wa Manzese. Mambo vipi?
Freshi, shwari.
Shwari. Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Latifa.
Yeah.
Latifa nani eh?
Mimi Latifa Saidi.
Okay. So wewe ni mkazi wa Manzese kabisa hapa yani.
Yeah, mimi mkazi wa Manzese.
Mzawa.
Yeah.
Kila chimbo unalijua.
Yeah, najua.
Wewe ndo mtu muhimu sasa. Nataka mtu ambaye anayejua Manzese vizuri. Sasa bwana, kuna ndugu yetu kapotea. Na anasemekana kapotelea huko Manzese huko, umeona ametoroka kwao huko, amekuja Manzese. So nataka nikuonyeshe picha kwanza, labda kama utakuwa ushamuona, umeona, tusaidie huyu.
Hapana, sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona.
Ulimuona akipita pita mitaani huko?
Hapana, sijawahi kumuona.
Nilisikia juzi kaonekana hapo nani hapo barabarani Bakhresa hapo.
Labda, lakini mimi sijawahi kukutana naye. Sijawahi kukutana naye na wala sijawahi kuiona sura yake.
Na wala umjui. Kweli?
Kweli.
Sasa tunampataje huyu?
Labda tuende ndo tukatafute huko, labda kuna watu wanaweza kumuona labda.
Maana wanasema yaani kwao ni Bunju. Bunju B.
Yeah. Huku kuna watu wengi wanakuja kuja, wanawake, wanaume, watoto, wapo kibao tu ambao wazamiaji huku.
Okay.
Labda anaweza akawepo.
Uje kusikia kwamba kuna mtu kapotea huko, labda amekuja huko mgeni,
Hapana, hapana, labda twende huko mbele mbele, labda tukapata taarifa zake.
au tuende kwa mwenyekiti tukaulizie, maana huyu anakaa Bunju huko, unaona. Kwa hiyo ndugu zake wanamtafuta, ametoweka. Sasa hivi ni siku kama ya tatu hivi.
Hapa labda nikusaidieni kwa mjumbe hapo juu.
Hadi kwa mjumbe.
Anaweza akajua labda taarifa zake labda.
Sababu wanasema kwamba yuko Manzese.
Yeah. Manzese unajua kubwa Manzese hii. Unaweza ukasema huku labda kumbe ipo Manzese Bakhresa huko Darajani huko Tip Top, Manzese ikubwa kule sokoni kule. Unaweza ukajua.
Kwa hiyo tutakuwa tuende kwa mjumbe.
Twende labda kwa mjumbe. Labda akapata taarifa zake labda.
Anakaa Bunju huyu.
Ah, kijana mzuri.
Basi twende tukaangalie mitaani kwingine huko. Kaka hapa inakuwaje?
Poa, vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Saleh Rashid Mkono au aka Tibwili.
Okay.
Yeah.
Huyo Manzese hapa ni mwenyeji kabisa.
Ni mzaliwa ndio.
Mzaliwa kabisa. Wewe ndo mtu muhimu nakutaka. Sasa bwana, kuna ndugu yetu huyu amepotea, umeona eh? Kwao huyu bwana ni Bunju. Inasemekana huyu jamaa amekimbilia huku Manzese huku. Ana siku ya tatu aonekane. Vipi sura ushaiona?
Sio kweli bwana, huyu sio mtu wa huko bwana.
Eh?
Sio mtu wa huko huyu.
Yaani ndugu zake wanasema taarifa ni kwamba mchizi kakimbilia Manzese, ana siku ya tatu. Kwao ni Bunju by the way.
Ah, KanyeWest sio mtu wa huko bwana, sio wa huko huyu.
Eh?
Sio wa huko kabisa.
Wewe unamjua huyo?
Namjua KanyeWest.
Mchizi kwa Bunju huyu.
Ah, sio kweli bwanangu. Sio kweli.
Haya.
Unakuja kunitoa damu za pua bure saa hizi nicheke.